Ukorofi.
Ni ukorofi huo.
Mtu yuko bize.
Ni mapenzi.
Huo sio ukorofi.
Mtu yuko bize na kazi. Tushakubaliana jamani, mtu akioa hatuwasumbui.
Na
Kwa tusifanye kazi,
huo ni ukorofi huo.
Wasifanye kazi, tusile.
tusile.
Sio ukorofi.
Kwa nataka muda wote muende naye.
Yani kwa mfano labda mimi nafanya kazi na kufanya mimi kazi na yeye yupo kwenye shughuli zake. Labda nikapenda tu kumsalimia tu ile. Alafu na baba mimi natoka naelekea huko basi.
Hataki.
Mnagombana. Unasikia?
Ukorofi huo.
Amini kama unapotoka pale unakwenda kule. Hebu naomba ni
Kuamini naamini, sio kwamba siamini.
Ila
Ila kwa nini unaleta ukorofi?
Yaani mimi siletagi ukorofi ukiniaga vizuri.
Ah, namwaga vibaya.
sometimes kumbe akuagi vizuri. Shemeji, staili yako ya kuaga.
Mimi hiyo kuaga mimi nataka
Mimi mwenyewe niko kwako vibaya sielewi.
hiyo kuaga hiyo. Hivi naomba mimi nataka nikuulize kaka, hivi wa zamani wazee wetu ama wazazi wetu, mume anafanya kazi ama afanye shughuli zake, kulikuwa hakuna simu.
Anataka agwe vipi?
Akiondoka ameondoka.
Zamani zamani.
Akirudi amerudi, lakini mapenzi yalikuwa matamu kweli kweli. Lakini sasa hivi unaweza ukapiga video call, unaweza ukatuma message, unaweza ukapiga simu. Lakini nafika mahali mapenzi yale yani kama yalikuwa kama ya wazee wetu hakuna. Hivi ni kitu gani kinachosababisha hivi na nini kifanyike ili watu wapendane kama mlivyopendana nyie One Soul?
Changamoto ambayo inatokea kwenye mahusiano mengi kufikia hatua hizo ulizosema wewe. Cha kwanza watu wanasema wamezoeana, yani kwamba ushamzoea sana. Ukianza kufikiri hivyo manake automatically utajikuta mwenyewe unaanza kupunguza hivyo.
Hiyo kasi ya kumpenda.
Lakini ukiondoa hiyo kuzoea sana, huwa penzi linakuwa jipya kila siku.
Sawa sawa.
Kingine changamoto kubwa inaitwa na sisi wanaume pia. Wanaume tuna changamoto. Kwa mfano, wanaume baadhi yes, wana changamoto.
Sema baadhi.
Kwa nini huna?
Labda
Sijajua hiyo unachotaka kusema.
Sawa.
malaika.
Haya, changamoto ambayo tunayo baadhi ya wanaume ni kwamba kwa mfano mimi nikiwa nataka huyu awe mwanamke wangu, tunatumia nguvu nyingi sana.
Si kampeni?
Sawa, lakini baada ya kumpata zile nguvu huwa zinaisha.
Sijaridhika naye, hajaridhika.
Hujalizika.
Sana kwa mwanaume.
Mimi namuelewa kwa sababu sisi ndio sisi.
Wengine mafisi.
Mwanaume anakuwa
Tunapotaka jimbo kampeni muhimu shemeji.
Sasa hapo ndo unapopunguza mapenzi sasa. Wewe ulishamzoesha unamletea ice cream kila siku. Lakini baada ya kumfanya tishia kakashaku wako tena unaacha kabisa kuleta hizo ice cream. Akiletewa na Juma
Imeenda hiyo.
imeenda hiyo.
Naenda kwa
Chukueni hiyo itawasaidia vitani.
Umeona nimekwambia anapenda Big Bomb. Hapa kwenye draw kuna Big Bomb zimebaki tatu nimeziacha. Na akachukua moja asubuhi, maana zilikuwa nne, nimeziacha.
Kwa unaangalia.
Kwa hiyo najua ni vitu anavyohitaji kila siku. Kwa hiyo ukijua mwenzako anapenda nini, anahitaji nini, mkajaliana, mkaheshimiana, basi mapenzi hayawezi kupungua.
nilikuwa najaribu kupitia comments za waja, nawaita waja huko mitandaoni, wananzengo kwenye ile hasa kwenye ile video walikuwa wanasema kwamba ndugu yetu una mafuta ndio maana dada hapa anadeka.
Wananzengo.
Kwa akatusemea sana wanaume zetu wengine kwamba wao hawana pesa ndio maana sisi hatudeki. Hivi ni kweli?
Hapana, si pesa. Kwani wazee wa zamani walikuwa na pesa sana ya kuwafanya wawe na mapenzi yale ya kudeka kwa mama zetu?
hapana.
Hapo sasa waambie sasa kwamba sio pesa.
Hapana, sio pesa. Kikubwa ni kupendana, kuheshimiana na kujaliana basi. Na mwanaume ukisimama kwenye nafasi yako kama mwanaume, hivyo vitu vinakuja. Mimi sina pesa hizo za kusema eti kwamba eti adeke sana ndio nina pesa eti hivyo. Hapana, mimi ni mtafutaji tu ambaye anahangaika hapa na pale. Kwa hiyo sio pesa. Kuna watu wanakula ugali na tembele huko, wako vijijini huko. Lakini ukienda mapenzi yao na hawaachani, wanapendana, wanadekeana kabisa. Kwa hiyo si pesa.
Kingine?
Kingine na pia mwanaume ampe mwanamke wake nafasi ya kumdekea. So umpe mwanamke wako nafasi ya kudekea, atakudekea.
Hilo nalo neno. Hilo nalo neno.
Ni kweli. Jamani tunaombeni nafasi.
Ila kuna wakati kuna wasichana wengine wamekuwa kama maplatuni kamanda.
Kwa maana gani kababa?
Yaani ni watu wa amri tu. Mwanamke unakuwaje mtu wa amri wewe?
Jamani, jamani, mimi alichokizungumza Leila ni kitu cha kuzingatia. Kuna wanaume wengine hamtupi nafasi za kudeka. Yaani wewe ukija nyumbani, chakula kiko wapi?
Kama tupo kambi ya jeshi, kama tupo kambini.
Kanika maji ya kuoga. Migomba, kanika maji ya kuoga. Watoto wamelala, nini mkalale? Nini mkalale? Yaani mpaka unajiuliza huyu ndo yule au tangu amenioa akabadilika. Mtupe nafasi
Unajua kuna kipindi kwa tunasema wanawake tunapenda kupewa zawadi.
kuliko kutoa.
Tunapenda kupewa zawadi kuliko kumpa pesa mwanamke ende akajinunulie.
Akanunue.
Ehe, ndio kitu ambacho nimejifunza kwenye kapu kwamba wanaume wengi baadhi yao hawana ule utaratibu kwamba kwa sababu kama mfano mwanaume anajua size ya kiatu cha
Wanatupa pesa, tununulieni cha mke wake.
Mkewe.
kuna mwingine hata huyo mwanaume wake hajui.
Ni mume wake ana miaka 10, miaka 20, hajui saizi ya kiatu cha mke wake.
Mimi nitalia. Ni kweli Aziza.
Sawa, ni kweli mnapendana, lakini wanasema kutofautiana kupo. Mkishatofautiana huwa mnajipa nafasi ipi ya kuweza kuyamaliza mambo mmetofautiana na maisha mengine yakapata kuendelea?
Kwanza si watu pendi kukaa kwenye tofauti kwa muda mrefu. Yaani itokee tofauti alafu tuiache tu imepita hivi hivi. Huwa tukubaliane na hilo kwa sababu unajua inapotokea tofauti afu mkaiacha ndio inayozalisha mambo mengine. Kwa mfano inaweza kutokea kitu labda ulimkwaza afu alikipuuzia. Lakini kwenye ile changamoto mkiliacha changamoto ikapita, basi hicho kitu kinatengeneza sumu nyingine. Lakini mtakapokuwa mnakuwa watu wa kuweza kuzungumza tofauti zenu kwa wakati na kuzitatua mapema, maana yake furaha yenu inakuwa iko vile vile muda wote.
Okay. Hivi kati ya mwanamke ama mwanaume ni nani anayestahili kudeka kwa mwenzie?
Wote. Wote.
Wote.
Kwa sababu mimi mwenyewe napenda nideke. Asiponidekea tunagombana.
Sawa sawa.
Mwanaume anadekaje sasa? Hebu niambie. Anakuja mke wangu nakupenda.
Mke wangu nakupenda.
Anafanyaje?
Ulizeni anapodekaga.
Wewe tufanye mke wangu nakupenda.
Hebu tupe kidogo, hebu tupe kionjo cha unamdekea Leila.
Kionjo cha mdeko.
Yaani kumdekea mwanamke ni kumpa nafasi ya kujiona yeye kuna vitu wewe hufanyi bila yeye.
Kama kipi mfano labda?
Kwa mfano, mimi siwezi kuandaa nguo mpaka aandae yeye. Kwa kitendo cha kumpa yeye ni kudeka huko.
Ndio unadeka. Ehe.
Kuandaliwa nini nivae, nini nisivae, kunitafutia mafuta ya kupaka na perfume, muda mwingine hata kupuliziwa perfume. Hivyo niseme vitu vya mwanaume kudeka.
Kingine nini?
Kingine utakuta kwa mfano labda siku umemwandalia labda tuseme wali au ugali na mboga moja. Utasikia mi baby sijazoea kula mboga moja. Aya,
Lakini hela ana
alikuwa anakulaga. Umemwandalia labda chakula nini, umemnunulia labda soda. Sijazoea soda, mwenzio nataka juisi. Yaani hivyo.
Na una, lakini si anaku, kama anaku, kwa mfano mwanaume aseme hivyo afu hela aachi, lakini si anakuachia pesa. Kwa hiyo unaandaa. Hebu nipe wewe unavyopenda kudeka. Yaani ni muda gani unatumia kudeka? Ni muda wote unatumia kudeka ama unakuwa kuna wakati na wakati?
Kuna wakati wa kudeka na kuna wakati wa kuwa serious.
Wakati wa serious ni muda gani na wakati wa kudeka ni muda gani?
Wakati wa kuwa serious ni wakati labda ule mnaongea mambo ya muhimu au mnapanga vitu labda vya muhimu au biashara hivyo. Lakini muda mwingine wote unaobaki ni wa kudeka.
Okay.
Ili mradi tu unaangalia na mazingira yamekaaje na kuruhusu kudeka.
Hivi Aziza unasikia?
Hivi
We ni wangapi kwani kuzaliwa?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
kwanza
Mmezaliwa wangapi?
Watatu.
Watatu.
ngoja nikuulize kitu. Katika haya maisha ulioingia haya ulioingia, hajatokea mwanaume kukushawishi akakwambia achana na mume wako, mimi niko tayari?
Amesema wapo.
Wapo.
Kama kwa siku watu kama ni wanaume wangapi hivi?
Inaweza hata ikapita mwezi sijapata hivyo, sijatongozwa naweza kusema, kwa sababu mimi na imani hata ile mtu mpaka watu wanakutongoza ni wewe unakuwa unawapa nafasi ya kutongoza.
Ni sawa, lakini kwa kipindi hiki ambacho una trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, je, wametokea kwambia mimi nakupenda, achana na mumeo?
DM zimejaa bwana.
Anakwambia DM zimejaa mume wake.
Mimi nataka ajibu yeye.
Anamuonea aibu.
Wapo wengi, anafunguaga yeye mwenyewe. Ndio maana yeye ndo anajua.
Hebu mdakie kidogo, mume amepata nafasi sasa, mambo papo, hebu tuonyeshe vile unavyo. Kuna msikilizaji, hebu mfundishe
Na mwisho akimaliza kudeka atabasamu.
Ehe, mfundishe mwanamke anatakiwa kudeka kwa mumewe adekeje. Hebu tufundishe.
Kaachiwa hela ndogo haimtoshi. Twende.
Tudekee kidogo.
Kaachiwa hela haimtoshi.
Umeachiwa hela haikutoshi, sasa ndo unamuomba mumeo akuongezee pesa. Haya, mdekee.
Niongezee pesa. Ambia tu baby, naomba niongezee pesa hainitoshi. Si hivyo tu.
Taji kanipa cheo.
Maneno hatuyataki.
Sawa, kwa kumalizia muda wetu umekimbia.
Kama unataka
Kwa kumalizia, mna kipi cha kuwashukuru ama cha kuwaambia mashabiki wenu ambao wanaosababisha kuangalia video na kuweza kufanikiwa kupata endorsement mbalimbali?
Sisi kwanza tunashukuru kwa kutupokea, kwa kutuonesha upendo. Tunawapenda pia, wategemee vitu vingi kutoka kwetu.
Na mume wa mtu, shemeji, shemela.
Kashasema yeye, inatosha.
Kashasema inatosha.
Inatosha.
Sawa, Migomba, hatuna chochote cha ziada.
Mi sina. Watu wajue tu mi mami original.
Aziza hana.
Na hii ndio ilikuwa lengo kubwa la kumuita hapa. Flavor inaingia na timu yao.